Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema, Je, una nini mkononi mwako? Je, una nini mkononi mwako? Ni somo zuri na kuna jambo ambalo Mungu ataendelea kusema na maisha yako, na utaona kitu cha thamani ambacho unacho mkononi, lakini wewe hujui kama unacho. Ni somo zuri ambalo Mungu atakwenda kukusaidia ili maisha yako yawe ya furaha na amani siku zote. Karibu sana Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi. Karibu sana Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Swali ambalo ndio kichwa cha somo letu, je, una nini mkononi? Vilio na mateso mengi watu wanayapitia katika safari ya maisha yao. Mojawapo ya sababu ni kukosa kujua nini ulichonacho mkononi. Sio tu kujua nini ulichonacho mkononi, bali pia kujua thamani ya hicho ulichonacho mkononi, kwamba kina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4 mstari wa kwanza na wa 3, Biblia inasema hivi: Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Musa hakujua alichokibeba. Unapokosa kujua ulichokibeba, ndipo hofu, mashaka yanakuwa mengi katika maisha yako. Na unapokuwa na hofu na mashaka, ndipo unapompa adui yako nafasi ya kukufanya kile anachotaka kufanya. Utapoteza kujiamini. Hata kama ulikuwa na mawazo mazuri, hautaweza kuyasimamia na kuyatekeleza. Kwa hiyo kujua ulichonacho ni msingi wa mafanikio ya maisha yako. Musa alikuwa na fimbo na hakujua kwamba ile fimbo inaweza kubadilisha kitu katika maisha yake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamsaidia kumfikirisha afahamu kitu kilichokuwa mkononi mwake, kwamba kina nguvu na kinaweza kuleta mabadiliko katika safari ya maisha yake. Swali ni kwako. Je, una nini mkononi mwako? Una kitu gani ambacho Mungu ameweka mkononi mwako? Ni muhimu kutambua, na unapotambua maisha yako yanakwenda kubadilika. Musa hakufahamu kabisa kwamba watu kumwamini na kumsikiliza kunategemea alichonacho. Watu kuamini kwamba ana Mungu kulikuwa kunategemea matumizi ya kile kitu alichopewa. Pamoja na kuwa na fimbo mkononi, lakini Musa hakujua thamani ya ile fimbo na nguvu iliyo ndani yake. Katika safari ya maisha yako, katika safari ya maisha ya Musa, Mungu aliweka kitu mkononi ili kumsaidia kutimiza ndoto katika maisha yake. Na wewe ni hivyo hivyo, kuna kitu ambacho Mungu ameweka mkononi mwako ili kikusaidie kutimiza ndoto za maisha yako. Kuna wakati Mungu atakuinulia watu wa kukushauri, na huo ushauri ukiufanyia kazi unakutoa katika taabu, unakutoa katika kilio.
Lakini unaweza kabisa ukaudharau na kuangalia ni nani anayesema au anayekushauri. Kumbe Mungu anakukumbusha fimbo aliyoweka mkononi mwako. Kuna wakati Mungu anakupa vitu au kitu katika uchache. Inawezekana ni fedha, inawezekana ni mtaji, inawezekana ni mali fulani, inawezekana ni kazi Mungu anakupa, lakini hiyo kazi ukiangalia ina pato dogo. Anaweza kukupa mtaji, ukiangalia mtaji unaonekana kama ni mdogo. Sasa wewe hautakiwi kuangalia jinsi ulivyo. Unatakiwa uangalie kwamba una kitu mkononi. Ukishaangalia kwamba una kitu mkononi, iwe ni kazi, iwe ni mtaji, usiangalie ukubwa au uchache. Ukiangalia uchache utadharau, au ukiangalia namna kinavyoonekana utadharau. Lakini ukijua Mungu amekupa, utaanza kuona nguvu iliyofichika katika kile kitu. Na ukishaona, maana yake mabadiliko yataanza ndani yako, na Mungu atatumia hicho alichokupa kuleta mabadiliko katika maisha yako. Mtaji mdogo utazaa mambo makubwa. Kazi yenye kipato kidogo itazaa kazi yenye pato kubwa, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lazima utambue nini ulichonacho mkononi. Tukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 na mstari wa 49, Biblia inasema hivi: Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwangukia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Mungu anatufundisha nini? Kilichomfanya Daudi ajulikane kitaifa na kimataifa ni jiwe alilokuwa nalo mkononi. Daudi alijua kitu alichonacho ambacho Mungu amempa kinaweza kubadilisha maisha yake kwa kiwango kikubwa. Daudi alilipa thamani jiwe alilokuwa amebeba. Wako watu wanadharau vile walivyo navyo, wakiamini haviwezi kuwasaidia. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Daudi aliwaza tofauti. Na wewe anza kuwaza tofauti katika kile ambacho unacho. Ukijua una kitu mkononi, ukijua ukakipa thamani ile, utaona nguvu iliyofichika. Unachopaswa kufanya ni kuelewa ulicho nacho. Ukimruhusu Mungu, maisha yako yanakwenda kubadilika kwa kiwango kikubwa. Kilichobadilisha maisha ya Yusufu na kumfanikisha kutimiza hatima ya maisha yake sio tu ndoto alizoota, isipokuwa ni uwezo aliokuwa nao ndani ya moyo wake wa kutafsiri ndoto. Utafsiri wa ndoto ndio uliomfanya kutambulika hadi katika nchi za kigeni. Mungu alitumia uwezo aliokuwa nao Yusufu juu ya kutafsiri ndoto kubadilisha kiwango cha maisha yake. Kwa lugha nyepesi, ndicho alichokuwa nacho Yusufu. Alikiheshimu, alikithamini na alitambua kinaweza kubadilisha maisha yake, na Mungu akaanza kukitumia. Na wewe unapotambua ulicho nacho na kukipa thamani, sasa ulicho nacho ni fumbo kubwa sana. Kwa mfano, kama wewe uko kwenye ndoa, Mume wako au mke wako, ukitambua Mungu amekupa, maana una kitu mkononi, ukakithamini, utaona nguvu iliyofichika ndani yake. Na Mungu kupitia hicho ulicho nacho, Mungu atafanya mambo makubwa kwenye ndoa yenu. Itabadilika kabisa. Lakini kwanza kiheshimu ulicho nacho. Inawezekana ulicho nacho ni watoto. Ukijua watoto Mungu amekupa ndicho ulicho nacho, ukaona thamani yake, manake utakitunza, utakiheshimu, na Mungu atawatumia wale watoto kufanyika baraka ya maisha yako. Wewe unaona nini? Inawezekana ni kipawa kama alichokuwa nacho Yusufu, au kipawa cha namna yoyote, lakini ukitambua kwamba unacho kitu ukakithamini, Mungu atakupa ufunuo wa namna ya kukitumia ambayo itakwenda kubadili maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Inawezekana ulichonacho ni wazazi. Sio watu wote wanao wazazi mpaka tunavyozungumza, wengine hawana. Lakini ukitambua unao wazazi, ukawapenda, ukawaheshimu na ukajua una kitu Mungu amekupa, wazazi watafanyika baraka kwenye maisha yako kwa namna ya tofauti. Nchi uliokuwepo, ukitambua kwamba Mungu amekupa kitu cha thamani, ukaipenda, ukaiheshimu, kupitia hiyo nchi Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako kwa namna ya tofauti. Usije ukasahau, ulichonacho kinabadili maisha yako. Huzuni uliokuwa nayo, unyonge uliokuwa nao utaondoka pale utakapotambua nini ulichonacho. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Tunza kile ambacho Mungu amekupa, kiheshimu. Mungu atakitumia kuleta mabadiliko katika maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Mungu asikupungukie kwenye maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.